Sijajua kwamba nimeiba kuku zangu, lakini nimeiba sana.
Pale kwa mkuu wa mkoa nafikiri ni jirani yule mama anaitwa Lili, na ukiangalia klipu utaniona mimi na utamuona yule mama akilalamika kwamba sisi tunahama kwa sababu huyu amekuwa sugu.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Baraka, mkazi wa kitongoji cha Sovoi katika eneo la Kisongo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambaye anadaiwa kuwa tishio kwa matukio mbalimbali ya kuiba kuku, mbuzi, kondoo na vitu vingine, amekamatwa na uongozi wa kijiji hicho baada ya kudaiwa kuwa tishio kwa matukio hayo ya wizi. Kasim Kivuyo, mwenyekiti wa kitongoji cha Sovoi katika kijiji cha Ngorbob, amesema kwamba wamemkamata mtuhumiwa huyo mlimani baada ya kuiba kwa miaka 6, jambo ambalo lilipelekewa mtuhumiwa huyo kutajwa mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambaye alifika katika eneo la Kisongo kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi na kusema kwamba kijana huyo alishawahi kukutwa na hatia na kufungwa miaka 2 gerezani.
Baraka, mimi kuna tukio nilichukua, kuna kipindi nilichukua kuku, baada nilipochukua nikaja nikaiacha kabisa. Baada ya kuja kuacha, kwa sababu nilikuja kuona kwamba wizi sio mbaya, kwa sababu kuna majamaa kule mjini walichomwa moto, na mimi nikaja nikaona bora tu niache, kwa sababu hainipi inanipa tu hasara. Kwa hiyo ndo nikaamua kuacha. Mimi labda kama kuku nachukua, lakini kuchoma mimi sijawahi mchoma mtu kisu, labda kama ni kuku nachukua na ishia zangu, lakini mimi kumpiga mtu kuchoma kisu sijawahi mchoma mtu kisu.
Ulikuwa unaiba kuku?
Ndio.
Umeiba kuku wangapi mpaka sasa hivi?
Sijajua kwamba nimeiba kuku zangu, lakini nimeiba sana. Kwangu mimi peke yangu, sio mimi peke yangu ndo naichukua kuku. Baadaye nilikuja kuacha. Ila lakini baada ya kuja kuacha ikawa wizi inaendelea tena kufanyika, ikaja kusemekana kwamba ni mimi ndo nachukua. Leo mimi nimetoka mjini. Baada nilipotoka mjini kwa naenda zangu nyumbani. Nilipoenda nyumbani nakutana watoto wanaenda kuchota maji. Nilipokutana watoto nikamuuliza baba yupo, akaniambia baba yupo ametoka. Nikamuuliza mama yupo, akaniambia mama yupo. Nikamwambia basi naomba nitie mama, nahitaji kuongea naye. Ile tumekaa pale na mama kuongea naye, ndo babangu mdogo ndo wakaja wakanikamata.
Ni MG wa kata hii yangu, askari mgambo MG. Majina anaitwa Richard Kilusu Laiza, niko kwenye kitongoji cha Soboyo. Huyu bwana amekuwa sugu. Huyu bwana hata mimi nimekamata mara nyingi. Huyu bwana nimekamata sokoni akiuza mbuzi ya mtu. Nikamrusha mbuzi mpaka hapa, nikamkabidhi mwenye mbuzi. Huyu bwana mara nyingi ukimpeleka kituo cha polisi anakamatwa kweli kisheria, lakini watu ambao anamshtaki wajitokeze kwenda kumlalamikia. Mtu anapelekwa mahakamani, hamna mtu ambaye anamfuatilia, akienda anatumikia kifungo chake anatoka. Kwa hivi kwa siku ya leo alikuwa mlimani, tumeambiwa tukaweka mtego tukamkamata. Ni mtu ambayo ana ubabe mpaka leo. Nafikiri kuna sehemu jana ambayo ameenda, kwa sababu ukimkuta huyu bwana
Alipigwa.
anayelama huyo hapo, unaona kama alipigwa, kama kuna sehemu ambayo ameingia.
Sijajua usiku amepitia wapi.
Kwa hivi sasa ishi hapa, anaishi kwa dampo kwa Mrombo.
Hii alama iliyo kiunoni jana tulikuwa tumekaa, tulikuwa tunakunywa pombe. Sasa katika kunywa pombe watu sasa tunajua tumeshalewa, ndo watu tukaanza sasa kugombana hapa, ndo watu wakafanya wakanichangia watu 6. Hela pombe, kuna ndugu yangu wa babangu mdogo aliyefariki ndo akaninunulia pombe ambayo tulikuwa nayo, anaitwa Mwana.
Wewe ni nani jina lako?
Naitwa Richard Kilusu Laiza.
Nani?
Kwa jina naitwa Bwana Kasim Twati Kivuyo. Nadhani mmeniona ni mwenyekiti wa mtaa huu. Naitwa mtaa kijiji cha Ngorbob, kitongoji cha Sovoyo. Mimi kama mwenyekiti tulishughulika na huyu jamaa. Ni mtoto wangu tuseme, kwa sababu ni mtoto wa baba mdogo. Lakini sheria isemi kwamba mtu akishaiba tumwache. Huyu kijana ni miaka mingi sana anaiba na tunamkamata, tuliwahi kumkamata na tukumpeleka mahakamani. Aliiba kwa Lili ambaye ni jirani yake. Baadaye tukamkamata na vile vitu, alafu tukampeleka mahakamani, wakaenda akaachiwa. Amewahi kutumikia kifungo cha miaka 2, mimi mwenyewe nimemfunga baada ya kuona uhalifu umezidi. Lakini lingine tumewahi kila siku ameiba kuku za ndugu yetu yuko hapa anaitwa Ali, ameiba kuku za ndogo wangu, ameenda kwa mama yangu akachukua mahindi kabisa gunia 3 na tukakamata naye. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho amezoea, na tukimkamata, bahati nzuri ukimkamata unakamata na hizo vitu. Sasa tukawa tunamtega kila siku kila siku, amekuwa sugu. Imefika mahali sasa anajificha mlimani. Hana nyumba, hana makao pale nyumbani kwao. Nyumba aliyokuwa anaishi hamna tena, haishi pale.
Kwa maana hiyo tumewahi kumfuata baada ya kuiba, ameiba nguo za jirani yake pale, amevunja nyumba. Sasa kibaya zaidi, sasa hivi sio usiku anaiba, anakutega watu wakishaondoka kwenda makazini saa 4 saa hizi anaingia. Aliwahi kuingia kwa Baba Leila, kesi ziko zaidi ya 20 pale. Anakuja asubuhi, anakaa mlimani pale, anajificha kwenye ile pori, na wako watatu. Ningeomba awataje wenzake kwa sababu sio yeye mwenyewe, wako watatu. Na naomba serikali nisaidie kwa sababu mmeona siku ile pale kwa Makonda nimeshtakiwa pale kwamba mwenyekiti unamficha kwa sababu ni ndugu yako. Lakini kwa bahati nzuri kila tukimkamata wananchi wanafahamu. Sijawahi kufanya kinyume na sheria jinsi sheria inavyoniruhusu. Pale kwa mkuu wa mkoa nafikiri ni jirani, yule mama anaitwa Lili. Na ukiangalia klipu utaniona mimi na utamuona yule mama akilalamika kwamba sisi tunahama kwa sababu huyu amekuwa sugu. Anaiba pale, amemuibia yule mama zaidi ya mara tatu. Na yule mama alimfanyia huruma, akampa kazi, akawa anamlipa shilingi 300,000 baada ya kutolewa ndani sasa. Akampa, akawa anamlipa kazi, akampeleka kwenye shule yake pale Olasiti. Lakini baada ya hapo pale pale usiku akapigiwa simu kwamba yule mfanyakazi wako anauawa huku usiku kule Olasiti kwa sababu amekuja kuvunja nyumba, anaiba kuku. Ameenda usiku akamuomba, akaletwa nyumbani.
Huyu ni special kwa kuiba kuku tu.
Anaiba kuku, mbuzi na nguo, na hata mahindi akikuta anaenda nazo. Manake tuliwahi kumkamata mara moja na vidhibiti. Kwa hiyo kama kuna watu waliokushawahi kuibiwa wapo wengi, na ukienda sasa hivi kituo cha polisi pale Kisongo, ukienda Ngaramtoni, kesi zake ziko nyingi. Ukisema Baraka anajulikana.
Mheshimiwa
Naitwa Hosea Jonas, ni balozi kitongoji cha Sovo hiyo. Mimi nafikiri huyu ni kijana yetu. Nafikiri kwa maelezo ya mwenyekiti, huyu kijana amekuwa ni kijana mmoja sugu kwa ajili ya kuchukua mambo vitu kuku. Kwa tumehangaika naye siku nyingi sana tukiwa na mwenyekiti na mimi nilikuwa balozi. Tukawa tumeweka mitego kila tunakaa kule mlimani na viongozi wengine, mabalozi wenzangu tunasaidiana wa majirani pale kwa ajili ya huyu kijana. Amekuwa ni mwizi sana wa kuku, mahindi, nguo. Kama juzi wiki hii iliyoisha hapa hapo, kuna dada moja ameingia kwa jirani yangu tu hapa hapa, ameingia kwenye, amevuka kwenye ukuta akachukua nguo mbili hapo, t-shirt, akachukua t-shirt. Yule wale wakina dada wakanifuata wakaniambia kwamba Baraka kameingia kwale kwetu amechukua kuku, na tunakuomba kama balozi, yule ni mdogo wenu, mnamficha yule kijana kwa ajili ni ndugu yenu. Tukamwambia hatumfichi, ila kuna mtego tayari tumeweka kama viongozi.
Kwa majina yangu naitwa William Paulo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ematasia. Hata mimi katika kitongoji changu huyu bwana aliwahi kuiba kondoo mbili ya kijana mmoja anaitwa Lodaru, na tukamfuata mpaka nyumbani kwake alivyoingiza kondoo hao. Na kuna siku nyingine mimi uso kwa uso nimekutana naye njia ya Moram hapa, amebeba kuku wanne, nikawafukuza mpaka amedondosha hao kuku. Akakimbilia maeneo ya duka bovu. Kwa hiyo sio kwamba anazingiziwa. Kwa kweli hatulali. Hatulali na anawatesa watu mtaani huko, anachukua kuku, kondoo, mbuzi, sio nguo, hata gesi. Chochote anaiba.
anaiba.
Kwa hiyo moja kwa moja mheshimiwa, ni kwamba huyu tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu leo tutalala usiku huu.